Today morning, guys, there is a story yenye haibambi kwa mitandao. Betty Bayo had three kids. That is what the internet is telling us. But when you do your own research, ufanye research yako yani pole pole, bila kiherehere, bila haraka, you'll come to realize ni watoto tu wawili we are being shown out there. And the question is, the third child, mbona hatuonyeshwi? Mbona they are not talking about her? Because she is a her? Mbona tunaletwa kwa hii drama tu ya Kanyari? Kanyari. Ukikaakaa mbaya Kanyari. But there's no one talking about the third child of Betty Bayo. Mbona umficha watoto? You know, Kanyari ataenda na watoto wote wawili. That's perfect. But there is this particular third kid. No one is talking about her. No one is even giving us information about that particular child. Why? I'm going to explain that in a bit. My guys, kuna mtu jana alisema, EMK wanatupasha from each and every particular corner. Sio TikTok, sio Facebook. Sisi tuko kila mahali. So everywhere you see Eve Media Kenya, just subscribe, follow that particular page because it's going to give you the information yenye mnatafuta. So my guys, maandalizi ya mazishi ya Betty Bayo bado inaendelea. Mazishi itafanyika on Thursday pale, nishasahau hiyo stadium. So my guy, ndio nimeamka. So stadium nitawaambia baadaye, but iko pale Kiambu. Estate inaitwa Mugumo Estate. Yeah, that's where she will be buried. Betty Bayo alikuwa amenunua shamba fulani pale Mugumo Estate. Wasanii jana walienda wakaiona, including husband wake wote wawili. Pia mweza kuitwa candle lighting. Candle lighting itakuwa pale CFF kwa Bishop Wanderi. Hapo ndipo candle lighting itafanyika kuanzia saa 8. Nitaweza kuwapeleka moja kwa moja for those particular people hawataweza kwenda huko, na pia nitaweza kufichua zile drama zinafanyika chini ya carpet. Watu wanaendelea kuchanga pale Blue Springs, bado mashakaya inaendelea. So let us come back to our first story, mahali tulianzia. A certain time Betty Bayo alipigwa picha. If you can be able to see this particular picture, yeye wakiwa na Tash. And at that particular picture, unaona there is three childs. Watoto ni watatu. Two girls and one boy. Now, this particular first boy, tumuondoa kwa that particular scene, anaitwa Dani. Daniel. Daniel is a son of Pastor Kanyari. And that particular tall girl that you are seeing, that is Sky Victor. Sky Victor, we already know that it is the eldest daughter of Pastor Kanyari and Betty Bayo. Then kuna a certain kid, kuna kasichana kako pale in that particular picture. So that kid ndio watu wanashinda wakiuliza, huyo mtoto wako wapi? We are not seeing her being mentioned anywhere. We are not seeing her at the serene. My guys, nitaanzia mahali tu hii story yote na visanga zilianzia. Hapa ndipo hamjui. Tash, bwanake Betty Bayo, alikuanga na bibi. Huyo bibi akakufa, but wakati huyo bibi alikufa alimwachia mtoto. And she was a young daughter. So that is the reason why after Tash kukaakaa akamuoa Betty. Betty alikuwa na watoto wawili, naye Tash alikuwa na mtoto mmoja. So when they came combined as a family, they brought in three child in that particular household. So huyu mtoto mamake sasa alikuwa Betty sasa, lakini mama mlezi, sio mama mzazi. So you have to note that particular whole difference. So the reason huonyeshwi huyu mtoto wa tatu is because she is not Betty's biological child. My guy, have you understand until there? And if you remember a certain show yenye Betty alikuwa anafanya, ilikuwa Maisha Magic East. Ilikuwa inaitwa All Sisters. Betty alisemanga, "I tried to have a child with Tash, my current husband, but it failed because I went through that particular tiring process of trying to make the baby, but the baby was still coming out." That is words of Betty Bayo. Kama wewe uliwatchingi All Sisters, unaweza kumbuka that particular moment. Another thing to note, Tash likes privacy. Tash likes privacy. Anafanya kazi pale UK, saa zingine anafanya kazi US. Lakini hata mi najiuliza, huyu jamaa ni kazi gani alikuwa anafanya? I want just to know. I want to know which work was this particular dude doing, because no one is getting that particular information. Huh? Is it forwarding and removing ama ni job gani huyu mzungu wenu anafanya? But tuachane tu na hiyo. Huyu jamaa amesema mtoto wake hatakuja kwa hizi drama, because sasa akikuja kwa hizi drama, si Kanyari hata yeye atamchukua, atasema, "Ah, hata huyo naweza patiwa." We unaona venye kumechemka saa hii. Kanyari ashakimbia kwa koti na kusema it is a no. No more, no more drama. Kanyari amesema hataki kunyang'anywa watoto, ndio maana amekimbia kwa koti, but the court already imesema hivi that the only biological parent mwenye ameachwa na akuwe na akili timamu, of a sane mind, huo ni yeye anafaa kwenda na watoto. So that is what the court have decided. So Pastor Kanyari, mi sijui kwake kaa ako na akili timamu. Juu kama hana akili timamu, watoto are going to go with Tash. That is the court that suggests hivyo, but inasemanga the first priority inakuanga wazazi, either wapelekee wazazi waenda wakaa na wao, and if the parents are not in that particular stable condition, they can go with the adopted father. So my guys, swali kubwa ni je, in this particular whole situation, in this particular whole drama, where are we going to see the children go? Mazishi ni on Thursday. Sasa after on Thursday, hapo ndipo drama zitaanzia. Naambianga siku zote, wewe ukishawahi ona mazishi imeletwa online ni ya celebrity fulani, gojea drama after mazishi. Tuliona mazishi ya Brian Chira, tuliona mazishi ya alikuwa anaitwa Ezekiel who Otuoma, tuliona drama zinakujanga after mazishi, especially mahali kuko involved na TikTokers. Kanyari is a TikToker. Be aware of that particular drama. See you.